Kizungu kakaangu, ni wewe tu hapo.
Wewe tu Beng, wewe tu.
Au sio? Hapo unampata au mpati?
Lazima mpate.
Eh.
Namna hiyo.
Okay, good.
Sasa tuko na JB wa Mabaga Fresh, mzee wa kuda dadeki.
Mkuu wa majaji kichwa adimu, spare zake hakuna bongo mzima.
Wewe
Kuda dadeki.
Sasa nataka utupe idea kidogo.
nakubali.
Kabla tujaongea na Msomali. Kuda dadeki kwa watu ambao hawajui kidogo kuhusiana na hilo neno chimbuko lake, hebu tuambie ilikujaje?
Kuda dadeki yani ilikuja ile kutokana na neno la kula laleki. Kwa hiyo tuliona ile neno yani kama limekaa ile jepesi sana yani. Yani alitii amsha amsha.
Kitambo iko.
Kipindi hicho yani.
Yeah.
Yani ukisikia mtu una kitu jambo da kula laleki.
Noma.
Sasa tukaona ili neno mbona imekuwa jepesi jepesi sana. Hebu ngoja tulikazie. Tukaja na neno kudadadeki.
Yeah. Hiyo kila ngoma unaambiwa
Kwa hiyo tukimwambia kudadadeki, yani mtulize kabla ya kutuliza kudadadeki.
kuda dadeki. Noma sana, noma sana.
Okay.
Sisi tumefurahi leo umekuja leo kupiga story na sisi live.
Safi sana.
Msomali pia vitamini. Unyama.
Vitamini anatubaruza huko mtandaoni, nikasema nikikutana naye itabidi atuambie hii haya maisha anayoyaishi, kwa sababu kama unafuatilia posti zake ziko very clean, very neat.
Jamani. Okay. Yeah. Yeah.
Show zake havai michaniko chaniko, suti fulani vi casual looks.
Yeah.
Kama ni suti, Msomali katilia suti.
Hatari.
Hata sijui ni mziki tu Msomali ndio ambao una sponsor maisha yako yote, ama kuna shughuli nyingine ambayo unaifanya ambayo inakufanya wewe una muonekano ambao wewe unautaka, una kazi ya kuswitch tu mwenzangu.
Kuna shughuli zingine ambazo tunafanya. So unajua tunawekeza huku na huku kwenye biashara pamoja na mziki.
Oh. Oh yeah.
Yeah.
Kijana kama yeye alafu kuelezea ama kuzungumza mambo ya uwekezaji, it's rare ujue kwamba kuna kitu ambacho amekiona alafu pia ana future mbele, yani kwamba tukishamaliza sasa kuwa Msomali vita
Yeah.
Yeah.
mbele huko kuna kitu gani? Ni nani ambaye amekupa elimu hii hapa ya uwekezaji, lakini umejiwekeza katika vitu gani hasa?
Kikubwa kutokana na mazingira tulioishi tu. So unajua kuna mazingira mfano ukiishi wakati upo mdogo hivi, basi hadi unakuwa wewe unajua nini ufanye ili mradi kukomboa familia na mambo mengine kwenda sawa.
Yeah.
Ya, na mzee naye nguvu yake ya maneno kwamba bwana, unaona mwenzio mimi nimefanya mziki lakini hakuna chochote nilichopata au labda hivi, si unajua kutoka na zamani mziki ulikuwa huna hela sana kama sasa hivi. So sasa hivi wekeza sana, fanya hichi na hichi hivyo yani.
Okay.
Yeah.
Safi sana.
Kitu noma sana. Ndio maana like father like son. Kwa mzee anaona kabisa sisi tulipita sehemu fulani, mambo hayakuwa kama ambavyo yapo kwako sasa hivi. Kwa hiyo tuondoke hivi. Noma. Huwezi amini, Msomali kwa mara ya kwanza ndo anafanya kazi ya pamoja na baba yake.
Yeah.
Japo Msomali hajaanza kazi au kufanya mziki mwaka huu, imekuwa ni kitambo. Kwa nini hatujapata wimbo wa pamoja JB wa wewe na kijana wako wa Msomali na baba yako? Miaka yote hiyo imekuja kutokea mwaka 2026.
Hii unajua nini? Kila kitu kina mipango na malengo. Yani kwa sababu hapo mwanzo nilimwambia jitafute. Umeona eh? Yani usitake omba labda nifanye na Mdigala nini, yani ile labda mambo ndo ataenda. Hapana. Yani usichukulie hivyo. Umeona, jitafute mwenyewe kwanza. Unaweza ukafanya na mimi afu usitoboe. Umeona, afu ukajikuta umechekesha yani. Umeona bwana, sababu huwezi jua. Pengine kuna watu mimi nilikuwa nao pengine hawani mind au hawanielewi. Sasa utakapofanya na mimi unaona huyu kafanya na huyu umeona eh? Lakini ukishajitafuta ukijipata, tukija tukifanya naamini kabisa watu wataelewa. Yani ndio ilikuwa hivyo yani.
Na imekuwa hivyo.
Basi wakati ambapo Msomali ameposti picha na hapa maneno ya mzee, nikawa nahisi kwamba Msomali labda alikuwa hamjui baba yake kitambo, kumbe mzee alikuwepo, na ni kwamba tu aliamua tu kukaa nyuma ya kamera na mambo mengine. Kama ni kwa nini sasa ilikuwa ni hivyo mpaka sasa imekuja kutokea watu wakawa wanahisi kumbe Msomali labda alikuwa hamjui baba yake ndio amekuja sasa. Kwa nini watu wameweza kufahamu hivyo? Lakini pia ni kwa nini mzee alikuwa nyuma ya kamera sana?
Okay, kwa sasa tu ndio imekuwa ipo wazi sana kwamba mzee wangu ni mtu fulani.
Okay.
Ila nakumbuka hata ndugu yangu hapa anafahamu hilo. Analijua hilo, na kwenye interview nyingi sana nilikuwa nikiulizwa basi najibu bwana, mimi nimetoka kwenye chimbuko la usanii bwana, mzee wangu mtu fulani, sema watu hawakumwekea maanani au vipi bwana?
Maana yeah.
Ehe. Kwa hiyo naona sasa hivi ndio imekuwa muda ambao watu wamefahamu na wameelewa, kwa hiyo ya fresh.
Yaani kwa hilo hapo hilo unajua nini?
Yeah.
Huyu alikuwa anajitambulisha tangu kitambo yani. Hata kwenye nyimbo zake za zamani alikuwa anasema kabisa mimi mtoto wa Mabaga Fresh. Lakini sasa unajua kama hujatoboa, afu kipindi kile sisi Mabaga ilikuwa ile umeona mtu unaonekana ama huyu labda anatu challenge tu anatuongopea, umeona eh?
Yeah.
Lakini sasa hivi kwa sababu Mungu kashamjalia na yeye yuko kwenye channel. Kwa hiyo hata izungumza Inakuwa rahisi kueleweka na kweli imeeleweka.
Hakika.
Ehe.
Kabisa. Msomali baba amekuwa kismart, yani unaongea tu tunaondoka tu fresh kabisa.
Sijui umeelewa?
Inakuwa imenyoka kweli kweli.
Wote utakuwa umepandwa na kichaa, unahitaji kurekebishwa. Hicho ni kipande cha ndugu yako. Ni melody na ni unyama ambao tunajua ni Juma Nature, si ndio? Na mtoto Idi na vitu kama hivyo. Tunajua ni mwanao, mmeanza naye kitambo. Kuna lolote hapo? Kuna stories zote zimepigwa au ilikuwaje hadi ukaamua kupita na idea na kitu kama hicho ambacho tayari mwenzako kama kifanya before?
Unajua ukisikia maandishi matatu, yani waga hatuna nongwa watoto wa Temeke kama wengine. Yani watoto wa Temeke hatuna nongwa yani. Yani mimi naweza nikawafanya idea yako, huyu anaweza kufanya idea ya huyu, afu ile fresh yani kilo sayona yani. Yani kilo ile
Yeah.
Safi sana.
haina kutu wala nini.
Haya sasa
Ehe. Yani huyu mimi pamoja na umaarufu wake, lakini mimi hata drop yani mimi yeye, umeona eh? Ehe, wapo hivyo.
Kwa mfano rafiki yake Jamii wewe kukutana naye.
haya.
Mimi sasa wapo unasema kutana naye.
Yaani sio kwamba wewe kama wewe. Yaani wewe kukutana naye kwa mgongo wa Msomali kama huyu rafiki wa mwanangu.
Mimi Wolper nimekutana naye tangu kitambo, nakutana naye. Au
Najua wewe kitambo. Yaani baada ya kuwa rafiki na Msomali kwamba sasa hapa naenda kukutana na Wolper rafiki wa Msomali Vitamin.
Nishakutana naye si juzi tu kwenye show ya miaka 30 Mwanza, tumekutana nini fresh tena.
Haya. Twende tukasikilize ngoma ya Msomali, nafikiri iko hapo. DJ wake yule nimeambiwa yuko hapa. DJ anaitwa nani Msomali? Anaitwa Shedi Daddy.
Shai.
Shaidadi.
Shaidadi, haya.
Yes.
Yaani kama vile mnamkuta mwenzetu.
Haya. Bana Shaidadi, fanya maajabu hapo tuondoke. Na nafikiri una perform live, right? Yes. Ile platform ziko nyingi kabisa una hii hapa. Wewe hapo ujichagulie tu ambao unaona hivi.
Hapa Sheidadi anacheza na wewe kaka, iPhone zipo kama zote.
Yeah.
Haya basi tunaondoka mdogo mdogo. Shaidadi uko sawa? Wewe kazi kwako. Msomali yuko hapa, Msomali Vitamin au vipi bana? Na babake yuko hapa ameshasema ushauri anautoa ni mwingi. Baba wewe mama. Oya, wakati huo pia kama utakuwa unaendelea kucheza kutuma hizo codes kupitia draw ya Flying Fish ili uweze kushinda Flying Bajaj.
Ndio.
Ni Kinyamwezi nimekwambia nenda kwa Mangi nunua hizo Flying Fish, fungua hicho kizibo. Chini ya kizibo kuna code pale, zichukue alafu zitume kwenda nambari 15421 ili Ijumaa hii ukaondoke na hiyo Flying Bajaj. Wakati Msomali Vitamin anakuburudisha hapo, una enjoy goma lake jipya huku, wakati huo Ijumaa utakuwa ukiburudika, wakati huo uko ndani ya bajaji, alafu wewe unapiga tu rrrr, maisha yanaondoka.
Ndani ya bajaji yako.
Msomali huyu hapa tunaondoka naye.
Avitaminio we.
Twende twende twende. Msomali. Hey.
Alisema ananipenda, ananipenda kwa mwingine hawezi kwenda.
We.
Alisema ananipenda, ananipenda kwa mwingine hawezi kwenda. We asa kwa nini amenichoma moyoni kidonda muni nimepata homa. We asa kwa nini amenichoma moyoni kidonda muni nimepata homa.
We.
Tangu aondoke yeye ninakwenda les, nimekuwa mwizi minaiba mwanao. Tangu kaondoka yeye minakwenda les, nimekuwa mwizi minaiba mwanao. Basi anone huruma hata kidogo, navuta madawa mchafu nimegeuka mbogo.
We.
We basi anone huruma hata kidogo, navuta madawa mchafu nimegeuka mbogo.
Mama. Twende.
Mbona kama umepandwa na kichaa, unahitaji kurekebishwa.
Akicha
Mbona kama umepandwa na kichaa, unahitaji kurekebishwa.
kurekebishwa, akicha kurekebishwa.
Deki, acha ujinga, acha uzembe, usililie mapenzi. Mapenzi hayana mwenyewe. Aliyekupenda leo sio atakayekupenda kesho. Mapenzi kama bendera huwa yanafuata upepo.
We.
Kama kupenda kupendi, weka achana nayo yataku.
Weka kuchoka, achana nayo mapenzi yatakuchosha.
Kama kupenda kupendi, achana nayo mapenzi Alisema ananipenda, ananipenda kwa mwingine hawezi kwenda.
Weka kuchoka, Yatakuchosha.
Alisema ananipenda, ananipenda kwa mwingine hawezi kwenda. We asa kwa nini amenichoma moyoni kidonda muni nimepata homa.
Amenichoma moyo unapata homa.
We asa kwa nini amenichoma moyoni kidonda muni.
Amenichoma mwili umepata homa.
Tangu waondoke yeye, mina kwenda les, nimekuwa mwizi minaiba mwanao. Tangu kaondoka yeye, mina kwenda les, nimekuwa mwizi minaiba mwanao. We basi yanone huruma hata kidogo, navuta madawa mchafu nimegeuka mbogo. We basi yanone huruma hata kidogo, navuta madawa mchafu nimegeuka mbogo. Nini?
Ona kama umepandwa na kichaa, unahitaji kurekebishwa.
We
Mbona kama umepandwa na kichaa, unahitaji kurekebishwa. Hai.
wewe ndio kuda dadeki.
Walimende mchuzi funza na wala tushoni panga.
Twende kuna goma moja hivi Shedadi, hem nigusie kwanza hilo kwa niaba kwanza.
Si ndio? Kwa niaba.
Yes, yeah.
Hebu tuondoke kwa niaba. Yuko hapa Msomali Vitamin, ladies and gentlemen, Jumatatu waga ni ya Kisingeli. Tuna enjoy taratibu. DJ Shaidari kwenye wheels pale. Haya.
Mwanangu Tony, hiyo hujui hiyo. Au unaijua hiyo? Au hujui hiyo?
Moja.
Ndio.
Mbili.
We
Hey.
nipende kweli na kuomba usinikejeli.
We.
Nipende kweli na kuomba usinikejeli. Nipende kweli, wambea wanafiki watafeli. Usinikejeli, kisa sina gari sipakisheri.
Ndio.
Nipende kweli, wambea wanafiki watafeli. Usinikejeli, kisa sina gari sipaki shea. Na unga unga viunga nusu unga robo, tupike nguna twende chooni hata kidogo. Na unga unga viunga nusu unga robo, tupike nguna twende chooni hata kidogo. Kama ukiondoka nitachandala, nife nipote wanitwe kafala. Kama ukiondoka nitachandala, nife nipote wanitwe kafala. Nakupenda, nakupenda wewe, nakupenda mie, usiniache mama wewe.
Hey, hey.
Eti kama ukiondoka nitachandala, nife nipote wanitwe kafala. Kama ukiondoka nitachandala, nife nipote wanitwe kafala.
Aya, baadaye ukweli nikueleze wazi kwamba kama unaipenda Crown FM, shikilia hapo hapo, relax, tulia. Tunahitaji tu tumalizie kwa sababu hili jambo limekuwa zito kidogo, inabidi niende kwa niaba kidogo, yani Kinyamwezi. Walete.
Nukta ni ukamilifu. Tunaikamilisha burudani kwa kila saa. Hapa ni nyumbani. Bahari ya burudani.
Hakuna muda wa kusubiria. Amka sasa.
Bana, anamalizana na sisi kidogo.
Kwa heshima.
Tacha ndala. Oh.
Kabla kwa Chandala, kabla Msomali hajamalizia zaidi dakika 4 ambazo zimebakia,
Yeah.
Yes.
Nimemwona Msomali ni mtu ambaye anapenda kudrip. Unaelewa bwana, mbona unazungumzia kuhusiana na Jumatatu kwenye Next Gen waga ni swala
Of course. Mambo ya fashion.
Nilikwambia mambo ya kudripu.
fashion. Unaelewa bwana?
Yeah.
Niambie ni vitu gani ambavyo itapita, yani haiwezi kupita wiki, mwezi, yani mwilini mwako hujavivaa. Yani unajua kuna zile kodi ambazo actually, kwa mfano mimi ukiniambia mimi haiwezi kupita wiki sijavaa pants. Yani bukta, mimi haiwezi kupita wiki nzima, yani kunifulia suruali so Jumatatu mpaka Ijumaa siwezi.
Okay.
Yani kuna siku utanikuta nimevaa pants ndani ya hizo siku.
Yeah.
Lakini pia haiwezi kupita siku sijavaa kofia.
Yaani mimi style yangu ni kichwa changu hakiwezi kuonekana.
Na Msomali je?
Yeah. Yaani umeona alipogusa umo, au sio bwana?
Msomali ni vitu gani?
Yaani mimi mwenyewe nipo umo umo, yani kwamba yani mimi mwenyewe ni mtu fulani ambaye napenda sana pensi au vipi bwana? Napenda sana kofia, napenda sana miwani.
Oh yeah.
Yeah, alafu napenda kuvaa simple tu, sipendi kujaza jaza mavitu mengi ya.
Kwa complicated.
Yeah.
Inachosha sometime.
Yeah, kabisa.
Inaboa. Mimi mfano vazi la suti nalipenda, vazi la suti nalipenda sana.
Yeah.
Lakini kuna muda vazi la suti huwa linaniboaga mimi binafsi. Yaani kuna muda naenda sehemu nioga nikiona ule mchomekeo naona hapa sikai mpaka saa 6.
Yes. Yeah. Yeah.
Nikivaa suti yapungui masaa mawili. Lazima nivue.
Yeah.
Wewe kwako imekaaje?
Nikivaa suti najiona nipo comfortable sana yani.
Noma.
Yeah, kwanza napenda sana kuchomekea yani.
Oh yeah.
Nine.
Yaani unajua yani kwanza najiona kama ile yes.
Namna hiyo.
Yeah.
Si ndio? Basi bwana, tuache ndala tumalizane na wewe. Mzee, bado tunakushukuru sana. Huyu kijana yeye bado tuko naye sana na naamini inshallah panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu ni moja kati ya vijana ambao wanaweza kuiletea heshima muziki wetu wa Singeli.
Yes. Amina inshallah. Amina inshallah.
Tumalizane na wewe, zimebaki dakika kadhaa hapa.
Yes.
Tupate Smile of Kinyamwezi DJ nani Dadi?
Hiyo hiyo. Shaidadi.
Shaida ma DJ wa Singeli bwana. Oya, 16 leo DJ Singeli majina yao.
Sheikh Dadi.
Utasikia Shaidadi, Bopa, yule nani? Bopa si Bopa. Namna hiyo. Tuanze tu mwanangu, tumalizane nawe.
Yes.
Wakati huo unajipoza na Smile of Kinyamwezi.
Unaambiwa kwamba ukisema flavor unasema zaidi ya ladha, na unasema personality, unasema mood, unasema vibe.
Ndio.
Sasa wewe ni wa black, ni wa guarana ama ni wa pineapple. Smirnoff Ice, flavor is a vibe, choose yours, na haiuzwi wala kusambazwa kwa na umri chini ya miaka 18. Tafadhali sana kunywa kistaarabu. Ai.
We.
Let's go.
We.
Somali. One more time. Ladies and gentlemen, are you ready to party?
Nipende kweli na kuomba usinikejeli. Nipende kweli na kuomba usinikejeli. Nipende kweli wambea wanafiki watafeli. Sinikejeli kisa sina gari sipakisheli. Nipende kweli wambea wanafiki watafeli. Sinikejeli kisa sina gari sipaki sheli. Na unga unga viunga nusu ungalo tupike nguna tende choni hata kidogo. Na unga unga viunga nusu ungalo tupike nguna tende choni hata kidogo. Kama ukiondoka ntachandala nife nipote wanitwe kafara. Kama ukiondoka ntachandala nife nipote wanitwe kafara. Nakupenda kupenda wewe, nakupenda mie, usiniache mama wewe, wewe. Eti kama ukiondoka nife nipote kama ukiondoka ntachandala nife nipote wanitwe kafara.
Ntachandala wanitoe kafara, ntachandala wanitoe kafara.
Mwanangu 6
Aga.
Tachandala baba.
tachandala.
Noma sana.
Jamaa, tukushukuru sana mwanetu Msomali Vitamin, lakini pia tukushukuru
Yes.
Daddy.
sana baba mtu, na hivi ndivyo ambavyo inatakiwa kuwa. Wa baba igeni mfano, mfano ndo huu, una support 100% kwa mtoto wako namna hiyo, na wapo baba ambao wanafanya hivyo.
Yes.
Au ndo mwisho wa siku anakuja kusema nani kama mama. Una lolote la kushare na mafans wako na kusikiliza muda huu na mashabiki pia?
Mimi cha kusema kwamba kikubwa ni support yao na kunionyesha kwamba ile unajua bwana ya wana support kweli, yani kwamba yani mchongo wa kuni subscribe katika channel yangu ya YouTube, kuni follow katika page zangu zote, ya tatisha sana. Ya hivyo yani.
Shukrani sana, na nafikiri tukutakia wakati mwingine hapa ni nyumbani.
Yes.
Karibu sana.
Asante sana.
Haya, Msomali Vitamin tunamalizana. Nimeambiwa Kofio Longombo. Longomba. Bana. Alafu sasa akati jirani yangu kabisa. Awilo Longomba anaambiwa yuko hapa. Anania.
Dunia ni ndogo, ila vilivyomo ndani yake vinashangaza. Vijana wa teknolojia wameweka dunia kwenye ubongo.
Yo, engineer, can you add some air to my vocal?
Kujua kipi ni kile na kile ni kipi. Acha uoga. Na sasa ni zamu ya Next Gen.
Next
Kizazi endelevu chenye future na vision na matukio.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.